Sawa.
Kuachia uwanja mtaki.
Na kwa nini tuachie uwanja? Ni kwa sababu gani kuachia uwanja? Sikia mtu anacheza mechi kwa muda wake. Yaani kwa nini, yaani wewe nijibu kwa nini tuachie uwanja?
Wameona ndugu yenu.
Hapana, mimi na yule hatuna undugu tena, tafadhali. Tafadhali hatuna undugu mimi na yule.
Mtani wako ila tusiteseke.
Mimi sasa hivi tu gani mimi nacheza saa 8. Yeye anasema saa 8 hawezi kucheza, mimi napangiwa anacheza. Tuna undugu gani ndugu yangu? Mimi nakupa za ndani mwana.
Ndio.
Wamekimbia uwanja wa KMC.
Kwani ni kosa kuchezea Zanzibar? Ni kosa.
Kwa hiyo kwa katiba gani?
Sijui kuna
Kwa mifumo gani?
Dabi ilienda lakini kule Zanzibar.
Ndio maana nakwambiaje? Wale wazee wa kujiamulia mambo. Na ndio maana wale ni wazee wa kujiamulia mambo. Sio unaelewa? Wazee kwa nini? Wametoa zile mechi zao mbili. Ile moja ya Tabora ambayo si nikwambia inakwenda kuchezeka Mwanza.
Amu.
Na mimi ni mtu anakupa za ndani.
Bwana.
Inaenda Mwanza. Nisikia vizuri? Inaenda Mwanza. Hii nyingine ya Lambakoni wanapelekwa tena Zanzibar. Chukua hiyo. Utaki niacheni hapa hapa. Lakini muda utaongea.
Kwa misingi ipi tarehe wapeleke Mwanza?
TRA na Young Africans.
Nasemaje? Wao si wanajikuta hao wazee wa kujiamulia mambo. Washajiamulia mambo na washafanya mambo yao. Kwa hiyo sisi tusubiri kuona walioamua. Sio elewa. Ndio maana nakwambiaje? Hizi Simba ubingwa tunauchukua. Washaanza kupata haho Wa kuhama uwanja.
Kwa uwanja.
Na bado pia vile vile wanafukuza na wachezaji wao. Hivi jamani mnanielewa hapo nikisema
Nimeshakubwa lakini si ninaelekea.
Hapo jani kuna mtu hapa yaani hapo kuna mtu yaani kavunjiwa mkataba.
Bwana.
Mimi najua nikikupa za ndani wale wanataka uto. Wale kuna mtu kavunjiwa mkataba. Unaeleweka hapo?
Nani mkataba ndani ya Young Africans?
Hana uwezo.
Beki namba 2. Mtoto wa Morogoro. Hili limeniumiza sana mwana. Huwezi kupata kokote. Tunazungumza kwa kodi tu. Huwezi kupata kokote. Mtoto wa watu kafukuzwa na jezi kaambiwa arudishe.
Kibwana.
Utajua wewe.
Nani?
Jezi namba 2 huyo. Jezi namba 2.
Shabalala.
Namba 2. Jamani mjui au? Bwana lakini jezi namba 2. Sawa. Nakupa za ndani. Utaki acha. Sawa. Jezi namba 2 ya upande wa pili wamemfukuza mchezaji wao sababu ile aliyofukuzwa kocha.
Sababu nini?
Sababu aliyofukuzwa kocha.
Uwezo mkubwa.
Uwezo mkubwa. Kwani kocha mmefukuzwa kwa sababu ya uwezo mkubwa?
Sasa mimi tena.
Samahani, wewe naye unanichanganya wewe. Yule kocha alifukuzwa kwa sababu ya uwezo mkubwa. Mimi leo napenda tu exclusive tu. Mtaki mziacha hapa hapa.
Unapasuka.
Napasuka leo kwa sababu sina.
Kwani wewe unafurahia?
Mimi kwangu mimi nafurahi wale wapate tu heka heka. Yaani heka heka ndio nataka. Si unaelewa?
Kama kawaida dakika 90.
Ino Luemba leo unamzungumziaje?
Ino Luemba namzungumzia ni perfect player. Njoo nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna wachezaji ambao sawa wakiingia uwanjani wanakupa kile kitu unachokitaka. Si mnanielewa?
Luemba amekupa leo?
Of course amecheza. Si unaelewa?
Amekosa magoli mengi.
Of course kakosa magoli mengi, ndio mpira huo mwana. Kwa sababu mpira siku zote Mimi kwa kweli mechi ya leo ilikaa roho juu.
Amekuweka roho juu ndugu yangu.
Ila wachezaji wangu nisikize.
Kidedea.
Sasa wewe unanikabia kwa juu. Mimi nakubali leo hii wamecheza mpira mzuri vijana, wamekaza. Sisi kuna muda turudi nyuma, si unaelewa?
Ndio.
Lakini sisi sawa tulishikwa pabaya ndugu yangu.
Mlishikwa pabaya.
Mnyama aliemewa.
Mambo magumu.
Kweli tuliemewa lakini tumeshinda. Sikatai.
Kwa nasema
Kweli tumehemewa. Sawa. Ile goli sio la kwa Mbinde kaka. Tafadhali.
si goli moja.
Lile goli sio la kwa Mbinde. Tumefunga kweli. Yaani
Mimi nilikuwa nakuwa dakika 90, unajua kidogo ndugu yangu upate pressure.
mimi kweli nilikuwa na pressure kwa sababu nilikuwa nataka alama 3. Alhamdulillah nimepata alama 3 na leo hii ninavyozungumza niko pale juu nasikia baridi.
Mnyama anasikia baridi.
Nasikia baridi. Jamani jamani, Simba inatupa raha ndugu yangu.
Masaa mangapi?
Wewe utajua masaa mangapi? Kwani unajua kama kuna kama Arusha kiangusha na Fountain Gate nyewe mnajuaje?
Acheze mpira mbovu kama ulicheza wewe leo.
Mimi sitacheza mpira mbovu. Sawa. Nimecheza mpira ndio maana nimepata matokeo. Si unaelewa?
Ndio.
Leo ukizungumzia goli la Mpanzu lazima uizungumzie kwa heshima. Si unaelewa? Lilipoanzia mpaka lilipofikia. Amepiga chenga mpaka golikipa.
Wanasema offside watu.
Offside watafute VAR. Hayo mambo waachie FIFA sasa. Si unaelewa? Kama kwa mtu ambaye mwenye akili zake timamu, anayejua mpira, anayejua mpira vizuri, aje kusema ile goli ni offside. Si unaelewa kaka? Ile goli sio offside. Dhahiri shahiri goli halali ambayo goli limeanza kwenye mguu wa Clatous Chota Chama. Jamani mguu wangu mnaona? Wa Clatous Chota Chama. Umeanza kwa mguu wa Clatous Chota Chama.
Mama.
Fantastic artist. Yaani
Mu ubingwa wako unaona nani akikusaidia
Mpira sawa.
kuachia uwanja mtaki.
Na kwa nini tuachie uwanja? Ni kwa sababu gani kuachia uwanja? Sikia mtu anacheza mechi kwa muda wake. Yaani kwa nini, yaani wewe nijibu kwa nini tuachie uwanja?
Kwa sababu wameona ndugu yenu
Hapana, mimi na yule hatuna undugu tena, tafadhali. Tafadhali hatuna undugu mimi na yule.
basi mtani wako ila tusiteseke.
Mimi sasa hivi tu gani mimi nacheza saa 8, yeye anasema saa 8 hawezi kucheza, mimi napangiwa anacheza. Tuna undugu gani ndugu yangu? Mimi nakupa za ndani mwana.
Ndio.
Wamekimbia uwanja wa KMC.
Kwani ni kosa kuchezea Zanzibar? Ni kosa.
Kwa hiyo kwa katiba gani?
Siku hiyo kutakuwa
Kwa mifumo gani?
Dabi lienda lakini kule Zanzibar.
Ndio maana nakwambiaje? Wale wazee wa kujiamulia mambo. Na ndio maana wale ni wazee wa kujiamulia mambo. Sio unaelewa? Wazee kwa nini? Wametoa zile mechi zao mbili. Ile moja ya Tabora ambayo si nikwambia inakwenda kuchezeka Mwanza.
mu
Na mimi ni mtu anakupa za ndani.
tulie mu bana.
Inaenda Mwanza. Nisikia vizuri, inaenda Mwanza. Hii nyingine ya Lambakoni wanapelekwa tena Zanzibar. Chukua hiyo. Utaki niacheni hapa hapa. Lakini muda utaongea.
Kwa misingi ipi TRA wapeleke Mwanza?
TRA na Young Africans.
Nasemaje? Wao si walikuta hao wazee wa kujiamulia mambo. Washajiamulia mambo na washafanya mambo yao. Kwa hiyo sisi tusubiri kuona walioamua. Sio elewa. Ndio maana nakwambiaje, hizi Simba ubingwa tunauchukua. Washaanza kupata muhaho wa kuhama uwanja.
Kwa uwanja.
Na bado pia vile vile wanafukuza na wachezaji wao. Hivi jamani mnanielewa hapo nikisema anafukuza?
Nimeshakubwa lakini si ninaelekea.
Kwanza hapo jani kuna mtu hapa yaani hapo kuna mtu yaani kavunjiwa mkataba.
Mu bana mu kwanza
Mu.
Mimi najua nikikupa za ndani wale wanataka uto. Wale kuna mtu kavunjiwa mkataba.
Nani amevunjiwa mkataba ndani ya Young Africans?
Mnaeleweka hapo?
hana uwezo
Beki namba 2. Mtoto wa Morogoro. Hili limeniumiza sana mwana. Huwezi kupata kokote. Tunazungumza kwa kodi tu. Huwezi kupata kokote. Mtoto wa watu kafukuzwa na jezi kaambiwa arudishe.
kibwana
Utajua wewe.
nani?
Jezi namba 2 huyo. Jezi namba 2.
Shabalala
Namba 2. Jamani mjui au? Bwana lakini jezi namba 2. Sawa.
umemwambia
Nakupa za ndani. Utaki acha. Sawa. Jezi namba 2 ya upande wa pili wamemfukuza mchezaji wao sababu ile aliyofukuzwa kocha.
sababu nini?
Sababu aliyofukuzwa kocha.
Uwezo mkubwa.
Uwezo mkubwa. Kwani kocha mmefukuzwa kwa sababu ya uwezo mkubwa?
Sasa mimi tena
Ah, samahani, wewe naye unanichanganya wewe. Yule kocha alifukuzwa kwa sababu ya uwezo mkubwa. Mimi leo napenda tu exclusive tu. Mtaki mziache hapa hapa.
Mu unapasuka.
Napasuka leo kwa sababu sina.
Kwani wewe unafurahia?
Mimi kwangu mimi nafurahi wale wapate tu heka heka, yaani heka heka ndio nataka. Si unaelewa?
kama unataka wewe dakika 90.
Ino Luemba leo unamzungumziaje?
Aina Remba namzungumzia ni perfect player. Tuone nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna wachezaji ambao sawa, wakiingia uwanjani wanakupa kile kitu unachokitaka. Si mnanielewa?
Wewe amekupa leo?
Of course amecheza. Si unaelewa?
Amekosa magoli mengi.
Of course kakosa magoli mengi, ndio mpira huo mwana. Kwa sababu mpira siku zote.
Amekuweka roho juu ndugu yangu.
Mimi kwa kweli mechi ya leo ilikaa roho juu. Ila wachezaji wangu nisikize.
Kidedea.
Sasa wewe unanikabia kwa juu. Mimi nakubali leo hii wamecheza mpira mzuri vijana, wamekaza. Sisi kuna muda turudi nyuma, si unaelewa?
Ndio.
Lakini sisi sawa tulishikwa pabaya ndugu yangu.
Mlishikwa pabaya.
Mnyama aliemewa.
Mambo magumu.
Kweli tuliemewa lakini tumeshinda. Sikatai.
Kwa tunasema wenyewe.
Kweli tumehemewa. Sawa. Ile goli sio la kwa Mbinde kaka. Tafadhali, lile goli sio la kwa Mbinde.
Si goli moja.
Tumefunga kweli. Yaani
Mimi nilikuwa nakuwa dakika 90, unajua kidogo ndugu yangu upate pressure.
mimi kweli nilikuwa na pressure kwa sababu nilikuwa nataka alama 3. Alhamdulillah nimepata alama 3 na leo hii ninavyozungumza niko pale juu nasikia baridi.
Mnyama anasikia baridi.
Nasikia baridi. Jamani jamani, Simba inatupa raha ndugu yangu.
Masaa mangapi?
Wewe utajua masaa mangapi? Kwani unajua kama kuna kama Arusha akiangusha na Fountain Gate nyewe mnajuaje?
Acheze mpira mbovu kama ulicheza wewe leo.
Mimi sitacheza mpira mbovu. Sawa? Nimecheza mpira ndio maana nimepata matokeo. Si unaelewa?
Ndio.
Leo hii ukizungumzia goli la Mpanzu lazima uizungumzie kwa heshima. Si unaelewa? Lilipoanzia mpaka lilipofikia. Amepiga chenga mpaka golikipa.
Wanasema offside watu.
Offside, watafute VAR. Hayo mambo waachie FIFA sasa. Si unaelewa? Kama mtu kwa mtu ambaye mwenye akili zake timamu, anayejua mpira vizuri, aje kusema ile goli ni offside. Si unaelewa kaka?
Ile goli sio offside, dhahiri shahiri, goli halali ambayo goli limeanza kwenye mguu wa Clatous Chota Chama. Jamani, mguu wangu mnaona? Wa Clatous Chota Chama. Umeanza kwa mguu wa Clatous Chota Chama. Fantastic artist. Yaani
Ubingwa wako unaona nani akikusaidia kuubingwa?